Katika dimba hili la Mwadui Complex hapa Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Hapa ni Mwadui Complex Shinyanga, au Suluhu ni mikwaju ya penalty moja kwa moja kucheza free kick ile Hassan Kibairo katika nafasi nzuri, maji mengi yule Hamad, offside. Katika nafasi nzuri sasa kwa vijana wa Coastal Union, cheza vizuri kabisa, tako ya maana mno, ya viwango mno. Jackson Shiga yule. Lucian William anamkia katika nafasi sasa, Wallace Kiango anaipenyeza ile. Uhuru Selemani Mwambungu ameotea mdudu sumu, Poison Master Uhuru Selemani Mwambungu, pasi ndefu kumtafuta Eric Msagati Okolai. Msagati bado yuko na kabumbu ile, bado anajipanga, jaribu Abdul Suleiman, cheza goalkeeper. Save nzuri sana ya Musa Mbisa. Abdul Hamisi Suleiman, Faisal Rajab, William Lucian cheza na mpinzani Majimenga naweka jaribu ndani kumtafuta Chambo. Walifanya kosa vijana wa Mwadui FC, ingewaharimu. William Lucian, Wallace Kiango anamwekea katika nafasi William Lucian, cheza goalkeeper, mpira bado umetoka katika nafasi. Roshwa Rashid Roshwa na waosha hapa Coastal Union, wagosi wa Kaya Mangush wakiandika bao na wanachomekea sasa, wanataka kufanya nini? Usinichafue man. Pep Guardiola mnene, Pep Guardiola wa Bongo, Ankali Juma Mgunda ametulia. William Lucian alimwekea vizuri sana Kiango, akaibembeleza akaitoa pembeni, pasi maridadi, cross ya chini chini imetambaa mithili ya nyoka. Roshwa akakandamiza msumari, nyundo imekaa vizuri katika mguu wake. Goalkeeper na mlinzi wake wanataka kucheza segere tu pale, tena baikoko ya Tanga. Hao hapo hawana cha kufanya. 1-0 on scoreboard Mwadui FC. Makiada Makolo weka kona nzuri kabisa, wanaondosha vijana wa Coastal, bado amekosa Kiango. Selemani Mwambunga anamtafuta Wallace Kiango, control nzuri Kiango! Wagosi wanazidi kulia, anabebwa tu pale Wallace Kiango akiweka bao la pili kwa Mwadui FC, wakati huko yupo chini ya Grey Ambangile Mwalimba. Salihina akimwita Alfan Baruk, bila shaka ni kumpa mkakati mwingine. Uhuru Mwambungu mdudu sumu akaweka sumu ile Poison Master, Kiango kai control juu kwa juu, mguu mmoja wa maana kweli kweli, akatandika goalkeeper Abubakar Abbas Ibrahim. Mpira umepita pale pale, akiutazama tu akainama, uso ukiumbwa kwa haya. Eric Msagati jaribu kuizungusha ndani kule, cheza vizuri Jackson Shiga. Kipemba sasa, Francis Mustafa. Eric Msagati anamtafuta katika nafasi Agrey sasa, Ambangile Agrey weka ndani huku kigozi Afan Baruka anaondosha. William Lucian katika nafasi ya Hashim sasa, ameutoa mlinzi ule, ni kona. Sasa Ibrahim Makiada weka mpira mmoja ndani, kuna foul imechezwa pale, kuna mtu amesukumwa. Agrey Ambangile Mwalimba. Kipemba sasa ameshainyunyiza kumtafuta Chambo, imeshatumbukia Eric Msagati. Eric yuko ndani ya penalty area. Eric Msagati Anasogeza timu juu. Dakika 45 za kwanza zimekamilika, mchezo wa raundi ya 5 au 16 bora kombe la shirikisho la Azam Sports. Wameshafuzu robo finali ya mashindano haya ambayo anatoa mwakilishi wa Tanzania kombe la shirikisho barani Afrika, William Lucian. William Lucian weka cross ndani huku, anautoa Sefu Bihaki Yona, Jackson Shiga, Hashim Mohamed, Francis Mustafa, okay, Rasta safe. William Lucian. Kuna mchezaji huko chini wa Mwadui ni Salim Azizi Gila, alikwenda kuwania kabumbu ile na Sami Sultan. Uhuru Selemani Mwambungu ameshatupa salamu. Agrey kwenye deep freezer maridadi kweli kweli, maridhawa ile katika nafasi sasa, tandika kwaja kwenda nje. William Lucian, mpira bado uko ndani, cross mbovu kabisa kabisa kabisa, imekuwa haijafika katika eneo. Bahati nzuri kwa katika eneo la kuchezea Mwambungu. Salim Azizi Gila anataka kuingia ndani, wanamtoa. Nafasi nzuri sasa, Sopu Abdul Suleimani Sopu ameingia, anacheza vizuri kabisa. Jackson Shiga cheza vizuri sana Jackson Shiga, tandika tackling ya maana mno. Sopu Abdul Suleiman weka cross, ameutoa tena Shiga, ni kona. Mabadiliko, anakwenda nje Francis Mustafa, ameingia Muhsin Malima katika nafasi. Sopu poteza nafasi, lakini offside. Wallace Kiango jaribu kuingia sasa, anza nyuma na William Lucian, mwamuzi asema ni foul, ipigwe free kick kuelekezwa Coastal Union, na anaangalia nani amekaa wapi. Faisal cheza goalkeeper Abubakar Abbas Ibrahim, shaza haraka haraka, maji mengi anashindwa kumiliki kabumbu ile, anafinya mtu vizuri kabisa, ameweka pasi tam. Wallace Kiango weka cross kumtafuta, lakini ameshaondosha mlinzi yule Pascal Kitenge. Ni kona, wanacheza Mwadui kwenda Coastal Union, mabao ni 2-0, na wanaopiga kona ni Mwadui na Makiada Makolo kwa pale. Makiada weka kona nzuri ndani huku, anakosa mpira ule katika nafasi ile. Salim Azizi Gila wameshachukua mali, vijana wa Coastal Union watafika wapi katika nafasi ile? Cheza safe, cheza goalkeeper wa Coastal Union Abubakar Abbas Ibrahim. Nafasi nzuri sasa, weka sop, cheza goalkeeper Musa Mbisa. Kibailo Hassan, mwamuzi anasema ameushika Uhuru Selemani Mwambungu. Hassan Kibaila Kiba weka cross nzuri ndani, amemsetia mtu Sopu, jaribu kuweka mkonyo kwenda nje ya lango. Rashid Chambo. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Mwadui FC, anaingia Amir Msenda. Offside, Wallace Kiango.
Alfan Baruku Kigozi katika nafasi nyingine nzuri sasa ile. Deogratias yuko pale Huru Selemani Mwambungu, Makiada Makolo pia yupo. Anapiga nani hiyo? Makiada Makolo. Dakika mbili takriban zikisalia, Uhuru Mwambungu anamwekea katika nafasi ile. Amri Msenda kampasia goalkeeper. Du. Ilikuwa pande zuri sana limepigwa na mdudu sumu Poison Master Uhuru Selemani Mwambungu, lakini Amri Msenda akampasia goalkeeper zawadi tu kabisa ile. Ameshavusha pasi nzuri William Lushan, weka cross moja kubwa kweli kweli, lakini anauwai vyema kabisa. Amri Msenda naye anapiga cross kubwa, cheza goalkeeper William Lushan kashindwa kadiria goal kick. Zile dakika mbili zimemalizika, mchezo umemalizika. Mwadui Football Club wanakwenda robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports 2020-21 wakiungana na Rhino Rangers Biashara Azam FC. Sasa timu nne zimeshakwenda robo finali mpaka sasa.